Kwa kutujalia kufika hapa leo kwenye chuo hichi cha mkoa wa Songwe, chuo cha VETA, chuo ambacho nimekitaja mara nyingi sana nikiwa bungeni, maana kila nikiwa najibu swali la VETA la chuo chochote cha VETA Tanzania lazima nikitaje chuo cha Songwe. Kwa hiyo nikasema haiwezekani niwe nataja chuo hichi tu kwenye karatasi bila kukijua. Nikamwahidi Mheshimiwa mbunge wa Vwawa pamoja na mbunge wa Mbozi kwamba tukimaliza bunge nitafika kukiona. Na leo nashukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimefika hapa, nimekiona chuo, nimeridhishwa na ujenzi unavyoendelea, lakini nimeridhishwa na majengo. Yaani ukiona majengo unaona kabisa kwamba hii ni center of excellence. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini nawapongeza sana na nawapongeza wanambozi kwa sababu mnaenda kufaidika sana katika chuo hichi. Mikoa mingine wamekuwa wakiniomba sana na wao wanataka chuo kama cha Songwe cha mkoa na wilaya, lakini tukawaambia kwamba vyuo vitakuja, wacha tumalize na hivi ambavyo tumevianza, kikiwemo chuo hichi cha Songwe. Kwa hiyo hongereni sana, chuo hichi kinaenda kumalizika kama tunaona, na mafunzo yanaenda kuanza karibuni, ili vijana wetu waweze kunufaika na yale ambayo tunategemea kufundisha hapa. Lakini tangu asubuhi nimekuwa nikipokea taarifa mbalimbali za mkoa na wilaya, lakini leo sasa hivi nimepokea taarifa ya chuo cha VETA. Nashukuru sana na napokeza sana kwamba mmepokea fedha za mradi huu vizuri sana. Na lakini pia nashukuru usimamizi umekuwa mzuri sana, maana taarifa imesema kwamba fedha iliyopokelewa na asilimia iliyofika, asilimia iko juu kuliko fedha zilizopokelewa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hapa usimamizi mzuri, lakini na utekelezaji pia nao mzuri. Hongereni sana. Sasa kabla sijasema mengine yote, mmenipa salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais na mmemshukuru sana. Niwaambie salamu zile nimezipokea, nitazifikisha, lakini pia na yeye amenituma niwape salamu wana Mbozi, anawapenda sana, na ndio maana miradi hii yote ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge balozi mwenzangu inakuja Songwe na mengine mengi yatakuja Songwe. Kwa hiyo anawapenda, anatambua uwepo wangu hapa, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naye amenipa salamu kwa sababu anajua pia anakuja hapa Mbozi, anawasalimu na amesema kwamba Mbozi tukae mkao wa kula, vyuo vitakuja, elimu itakuja na Songwe nzima itang'aa. Mengi yamezungumzwa kuhusu chuo, lakini mengi yamezungumzwa kuhusu wilaya ya Mbozi. Kuna changamoto ambazo zimetajwa. Niwaahidi kwamba changamoto hizi nitazichukua, na kama nilivyoahidi kufika Songwe hapa Mbozi nikafika, basi na changamoto zile ambazo zote mmezitaja nimezichukua, tutaenda kuzifanyia kazi na nyinyi wenyewe mtashuhudia changamoto moja baada ya nyingine ikiondoka. Mwenyekiti wa CCM amesema hapa mambo mengi sana yamefanyika, mengi mengi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika mkoa huu wa Songwe, lakini katika wilaya hii yetu ya Mbozi. Na mimi niseme yeye hakuweza kufika hapa na kutekeleza haya, lakini viongozi mliopo ambaye mnamsaidia kazi, niwapongeze sana kwa kusimamia uzuri kazi hizi, lakini kwa kusimamia uzuri fedha za serikali ambazo zinaletwa katika wilaya ya Mbozi, lakini pia katika mkoa wa Songwe. Mmesimamia vizuri, chuo hichi kimesimama. Naye mkurugenzi wa VETA niko naye, naomba aje hapa mbele, maana kuna swali limemuhusu, naye aseme machache, kwa sababu mimi namsimamia yeye kutekeleza haya. Kwa hiyo naye aseme machache. Kuna swala la lini chuo hichi kitaanza kufanya kazi, Kumalizika tumeahidi Septemba 2026 na tunaahidi mpaka Septemba 2026 chuo hichi kitakuwa kimeanza kazi. Lakini mafunzo kuhusu vifaa, kuhusu mafunzo namwachia mkurugenzi ajibu na mimi nitamalizia yale mengine. Karibu mkurugenzi.
Chuo hiki kwanza kitakuja kuwa na fani zaidi ya 10 zitakazofundishwa katika chuo hiki, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu zaidi ya 500 na hata wa muda mfupi zaidi ya 1000 katika mwaka mmoja. Na katika kuhakikisha kwamba majengo yamekamilika na mafunzo yanaanza, sisi kwa upande wa VETA na kwa upande wa Wizara ya Elimu tumejipanga kuanza kutoa mafunzo mwezi Oktoba, ambayo ni mafunzo ya muda mfupi yatakayoanza kutolewa. Na mafunzo haya tutayatoa kwa kushirikiana na ofisi za halmashauri, ofisi ya mkoa, na ni mafunzo yatakayolenga katika shughuli zinazofanywa katika eneo letu hili la Mbozi. Na kama tulivyosikia, kuna masuala ya kilimo ambayo yanafanywa sana. Kwa hiyo tunataka tuanze katika maeneo haya kwa ajili ya value addition na wananchi waweze kuona uongezaji wa thamani wa mazao ili kuweza kuyapeleka sokoni. Na kama Mheshimiwa mbunge alivyoomba uweze kuwa balozi wao wa kuwatangazia, naamini masoko yatakavyopatikana lazima wananchi wawe na ujuzi wa kuweza kuyaweka mazao vizuri ili yaweze kupelekwa kwenye masoko mbalimbali. Lakini baada ya hapo tutakuwa pia na mafunzo ya muda mfupi mfupi ya upande wa kozi zile za jumla kama masuala ya umeme, uchomeleaji na vitu vingine ambavyo ni shughuli wananchi bado wanaendelea kujenga katika maeneo haya. Na tunaamini mafunzo haya ya muda mrefu yatakwenda kuanza Januari, ndio muhula ambao huwa tunaanza nao. Kwa tunaamini ifikapo Januari 2027 tutaanza mafunzo ya muda mrefu kwa fani takriban 2 ili tuweze kwenda nazo katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, mimi nipende tu kuwaambia wananchi wa Mbozi, wananchi wa mkoa wa Songwe kwamba elimu ya ujuzi ndio Mheshimiwa Rais anayotaka kila mwananchi apate ujuzi. Na sisi kama VETA tuko chini ya Wizara ya Elimu kuhakikisha tunawapatia ujuzi. Karibuni sana VETA na karibuni Wizara ya Elimu. Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.